Za mchana, natumai mko vizuri kabisa, mnaendelea poa kabisa. Mambo ni mengi, inabidi tuzungumze. Natumai tuzungumze, stori ni nyingi, dunia inazunguka kwa spidi kubwa sana, kasi ya ajabu inazunguka. Nimeulizwa maswali mawili. Swali la kwanza linakuwa ni ananiambia, hebu tuambie Uzayuni, Wazayuni ni nini? Kuna mtu anahisi Uzayuni kama tusi ukilizungumza. Halafu na mwingine ameniuliza nyuma ya mashambulizi ya Hamas kuna nini kilichopo ambacho kufanya Hamas hawezi kufanya vile. Nitakujibu maswali yote mawili. Tukianza na Zayuni. Zayuni ni neno ambalo limetolewa kwenye neno la Kiyahudi ambalo anatumia kwenye mlima Sayuni kuita Zayuni. Sio Myahudi yoyote anaweza kuwa Mzayuni, hapana. Wayahudi walio nje ya Israeli wengi sio Wazayuni. Wazayuni ni itikadi. Uzayuni ni itikadi ambayo inakuja hivi kuwa mfano Benjamin Netanyahu yeye ni Mzayuni, alafu Bezalel ni Mzayuni. Lakini ukienda kwenye muungano ulioondoka kwenye serikali iliyopita ya kina Yair Lapid na wenzake kina Naftali Bennett, walikuwa kuna mchanganyiko, kulikuwa kuna Wazayuni na ambao sio Wazayuni, kwa sababu ilikuwa mirengo tofauti. Maana yake nini? Unaweza kuwa Yahudi lakini usiwe Mzayuni. Mzayuni ni yule muhafidhina ambaye kuwa anataka kuwepo na uundwaji wa dola moja, iwe dola ya Kiyahudi bila kuwepo nyingine. Yani anataka, hatambui kile kinaitwa Palestina au hatambui kuwa kuhusu Uarabu. Kwa hiyo wao wanakuwa ni Wazayuni ambao kuwa wanataka yani Uyahudi usimame bila kuwepo na kingine. Huo ni Uzayuni. Ndio maana nakwambia kuwa mtu anaweza kawa Myahudi lakini akawa sio Mzayuni. Kwa hiyo anakuwa Myahudi wa kawaida. Wayahudi wa nje hasa waliopo Marekani, unajua Marekani na Wayahudi milioni 6. Kwa hiyo Wayahudi wengi walio Marekani sio Wazayuni, kwa sababu wengi wanakubaliana na uwepo wa dola mbili ambazo zinakuwepo pale, two states, wawepo Waarabu wawepo na hawa, ili waweze kuishi kwa amani. Kwa hiyo wanakuwa sio Wazayuni. Swali la pili, nyuma ya mashambulizi ya Hamas nini kipo? Nani Hamas anaweza kufanya vitu kama hivi? Kumekuwa na hisia mchanganyiko, unajua. Sio rahisi kusema kuwa unajua Mossad na Shin Bet ni mashirika ya kijasusi ambao makubwa sana, ambayo yana power, yana kila kitu, yana uwezo mzuri wa kunusa, na jinsi walivyoizunguka Gaza kwa miaka 17 wameiweka kwenye mzingiro wa hatari. Sasa ule mzingiro wa hatari ambao unakuwa umeizunguka sio rahisi kwa mtu kufanya tukio bila kujulikana. Kwa hiyo ndio maana nakwambia kuwa inawezekana kuwa uratibu wa tukio la ndani unaweza kuwa umetoka nje, ukaratibiwa kutoka nje na ukaweza kufanya kazi vizuri, kwa sababu hawa kuanzia kwenye vizuizi vya geti wamefunga CCTV kamera, lakini wanazungusha droni zote zinazunguka, wamefunga bahari, wamefunga mipaka yote, kila kitu wanakiona kwa kiwango cha juu sana. Hamas wana uwezo gani wa kuweza kupindua na kuweza kufanya mashambulizi makubwa bila kuhisiwa, bila kujulikana na mpaka kuingia kwenye ardhi? Manake maafisa wengi wa Israeli wameshtushwa na makombora yameshafika kwenye majumba yao, yani wamefika nyumbani kwao, ndio wanastuka kuwa kuna vita imeibuka huko. Kwa hiyo huu uwezo uko wapi? Irani amehusishwa, Irani ametajwa kuwa huenda alikuwa nyuma ya ufadhili huo, na Marekani amelizungumza hilo kuwa Irani anawezekana kuwa amehusika kwa kufanya, kwa sababu Irani ni nchi ambayo pia ina uwezo mkubwa kama Israeli, kwa sababu pale Mashariki ya Kati nchi zenye uwezo mkubwa wa kijeshi ni Irani, Israel, hizi na Uturuki na Saudi Arabia. Hawa wana uwezo mkubwa sana, lakini Irani unaiweka kwenye standard kubwa zaidi, kwa sababu wana uwezo, wana teknolojia, wana vitu vingi, wana kila kitu wanachoweza kufanya. Sasa Irani amehusishwa, lakini Irani wamejibu wakasema kuwa hatujahusika na lolote lililofanywa na Hamas, isipokuwa sisi tunasapoti harakati zao za Hamas, sisi hatujahusika nayo. Kwa hiyo anaweza akasema vile, na sio rahisi kama Irani angeshiriki akasema kuwa mimi nimefanya hivyo, kwa sababu anafahamu matokeo yake pia yatakuwa ni yapi ya kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo lolote linalowezekana kuwa upande zote zimepoteza, kuwa hawa wanapoteza, hawa wanapoteza, lakini hii si tu kupoteza, haijalishi kuwa Hamas atapigwa au ataondolewa, kwa sababu kiuhalisia Hamas hana uwezo wa kupigana na vikosi vya Israeli, isipokuwa tu ni spirit kubwa tu inakuwepo kwenye mioyo yao. Sasa ikiwa Hamas atapoteza, bado inaleta alert duniani na kukumbusha tu kuwa Bado dunia inatakiwa iliangalie swala la Israeli na Palestina kwa jicho jingine kabisa, kwa sababu hawa Palestina wanafika milioni 12, nusu wako nje ya nchi na wengine wako ndani ya nchi. Bado wanatamani kuwepo na nchi yao kwa vyovyote vile. Mazungumzo yaliyovunjika ya Oslo ya mwaka 93 yaliyoondoa makubaliano ya Waarabu na Israel, yani kati ya Palestina na Israel, nadhani anatakiwa yafufuliwe upya, yatazamwe vilivyokuwa vimekubalika wakati huo, kwa sababu waliofanya makubaliano walikuwa Marekani wenyewe. Marekani alifanya makubaliano Bill Clinton, lakini alikuwepo Rais Yasser Arafat marehemu, lakini alikuwepo marehemu pia Yitzhak Rabin, waziri mkuu wa Israel, ambaye alisimamia mazungumzo kama hayo. Hawa wote wanahusika kwenye hizi nchi, kwa vyovyote vile waliyaona kuwa kulikuwa kuna umuhimu wa kutakiwa kuwepo kitu kama hiki. Kama waliyaona na hayakutekelezwa, hivi sasa kunaamuliwa tu kupita shortcut, ndio kunaleta madhara sana kama haya. Hata kama wataweza kuwatuliza leo Hamas wakaondoa wote, bado vikundi vitazaliwa vingine ambavyo vitakuja na nia ile ile. We fikiria kuwa Hamas wanaenda kufanya malipizi baada ya miaka 50 toka mwaka 73, kile kile kilichofanyika miaka hiyo. Maanake walishaona miaka 50 unaweza kuhisi kila kitu kimekaa sawa, lakini watu bado kwenye mioyo wanafikiria hicho hicho. Sasa kwa nini tuendelee kuishi kwenye maisha kama hayo? Kwa vyovyote, suluhu lazima ipatikane kati ya Wayahudi na Waarabu na kila kitu kiishe.